Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anawajali wafanyakazi, anajali taasisi zote, anajali kila sekta. WCF nyie mmepata pia maendeleo makubwa kutokana na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Madaktari takriban 1622 kutoka mikoa yote hapa nchini wamepatiwa mafunzo kama haya. Kwa wiki hii pekee zaidi ya madaktari 100 wanatarajiwa kushiriki mafunzo haya hapa mjini Moshi. Sasa niwaombe madaktari kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi kwa weledi, mtimize wajibu wenu. Mheshimiwa Rais yeye tayari ameshamaliza kutimiza, nyinyi sasa mtimize wajibu wenu.
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, tuko mjini Moshi leo hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunakutana na madaktari wa kutoka hospitali za umma na hospitali binafsi ili kuwajengea uwezo wa namna kufanya tathmini ya watu wanaopata magonjwa au ajali zinazotokana na kazi. Kama mnavyofahamu, mfuko huu una wanachama kutoka sekta ya umma na sekta binafsi, na hata katika kushirikisha madaktari tunashirikisha madaktari wa sekta zote hizi mbili ili kuwafikia wateja wetu kwa haraka katika ile azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwafikishia Watanzania huduma kule waliko. Kusanya madaktari kutoka ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya vituo vya afya, ngazi ya hospitali za wilaya na designated hospitals na mpaka ngazi ya rufaa za mikoa. Kwa hiyo kimsingi tumechukua wigo mpana kuhakikisha kwamba tunajenga uwezo katika nyanja zote za wateja za hospitali ili wateja wetu waweze kuhudumiwa kwa wakati.
Mtu akishaleta madai katika mfuko, vitu gani ambavyo huwa vinafanyika? Natamani muweze kujua hiyo, ili hata wakati unapokuwa na mteja, unapokuwa na mgonjwa, wakati mwingine unahitaji kumuongoza kwamba hapa unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi. Na mwingine anakuwa amepata ajali huko, alikuwa anaenda kazini, lakini wala hata hajui kama kuna mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Anakuja hospitali, wewe kuweza kujua kwamba kuna mfuko ambaye huyu hapa angeweza kupata benefit na taratibu zake ni hizi, hata kwamba upate kujua zile basics zinaweza zikatusaidia tuweze kutimiza malengo yetu. Unajisikiaje pale ambapo unamhudumia mteja au mgonjwa alafu anashindwa kununua hata Panadol? Ana dawa una prescribe antibiotic, mgonjwa naye hawezi kununua. Lakini wewe kwa kujua kwamba huyu yuko entitled kupata benefit za WCF, maana yake umemsaidia aweze kupata ile haki yake, lakini na wewe umetekeleza jukumu lako la kuweza kumtibu huyu mfanyakazi inavyopasa.
Ambacho nimefurahia sana ni zile mode, zile vision na mission ambayo inasema our mission was to provide reliable and efficient I mean, kwa WCF service that mitigate a socio-economic impact of occupational injury. Hiyo ndio nilipendelea kwamba what is our mission, pamoja na mambo mengi mengi sana, alafu na claim justification, nafikiri hilo pia nimeifurahia, na namna ya kureport of course, kutoka mtu anapokuwa amepata matatizo, namna ya kureport from the kwa daktari, alafu police issues, na pia namna ya kureport kwa mwajiri pia, ambaye ndio key person kwa mwajiri.
Swala la back pain, jana nilicatch up kwamba namna ya kuweka kompyuta, huwa na sisi wengine saa nyingine tunaweka ile ya pembeni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumeweza kupata, ni awareness mpya ambayo tumeweza kuipata.